Kwanza nimesimama hapa nikupe ka story kidogo mazee. Mi naitwa Dan, si ndio? So jana nilikuwa Nairobi. Pale around CBD hapo. Sijui kama unajua hapo. So nikiwa pale Nairobi, nilikuwa napanda gari ili niende home. Sasa wakati nilikuwa napanda gari niende home, nikaona nilikuwa na thao sita by the way. Nikasema badala niende na hii thao moja nipe konda aanze ku struggle change, wacha nichukue kasoda hapa kwa duka, alafu ndo niendelee na safari yangu. So mi wakati nilifika pale kwa duka, nikachukua, nikaitisha, nikaongea na mtu wa nini mzuri wa duka. "Hey, mambo poa, nataka kasoda kadogo." Akaniambia ni 45 bob. So akanipatia soda. Nakwambia hii ni a new con style in town, Nairobi. Nairobi kumeharibika. Yaani unanyang'anywa do zako hivi live live ikienda hivyo tu ukiona. So wakati nilichukua soda nikampea thao, akienda kunirudishia change, katoi kakatokea hapo. Mtoto tu innocent, kadem, katoto tu kanaka, yes, kameparara kiasi, lakini tu ni mtoto ako tu simple. So venye mtoi alikuja, akaanza kuita baba, baba, baba. Sasa mimi na niko zile za huyu mtoto anaita nani? Sasa nikiangalia mimi nashindwa anaitwa nani? Na ameniangalia, amenitolea macho hivi, baba, baba. Mtu wa duka akanipatia change. Mtoto ndo huyo anaanza ananiambia baba, bado anaitana, baba, mama amesema unipatie change zote, usiende kulewa tulale njaa tena. Ai. Mi nikauliza mtu wa duka, "Hey, we, madam, unajua huyu mtoi?" Akaniambia, "Ai, hapana, mi simjui, si umekuja na yeye?" Nikamwambia aje, mi nimekuja hapa peke yangu ati. And by the way, hata mi nimekuwa napanda gari pale ndo nikaona better nichukue kasoda ndo nisonge. Akasema hapana. Mtoto ndo huyo akaanza kulia. Oh, sijui baba, we ni baba. Mi nikauliza mtoi, we unanijua? Akaniambia mtoto yani amekataa katakata mimi ni baba ya. Na ameanza kulia ile serious, anapiga nduru. "Baba, mama amesema unipatie change, nikienda bila change ananipiga." Ih, mimi nashinda huyu mtoto what? Na amenishika bana, amenikatalia mguu. Ako analia kabisa ile serious. So mi nikashindwa as in nitafanya aje juu huyu mtoto ako amenikatalia. Nauliza huyu mzae, huyu anaitwa nani? Nauliza huyu mama anauza hapo. Wewe unajua huyu mtoto? Mtoto analia kabisa ile ya serious. Ako analia kabisa ile ya serious na amenishika miguu. Sijui una imagine hiyo video, hiyo picha. Amenikatalia miguu kabisa. "Baba, mama amesema unatutesa, sijui tupeangi nini." Ai, nikaona hapana, hapa kutaumana. Akikuwa hivyo mzee fulani akatokea. So venye huyu mzee alitokea, huyu mzee akakuja kwa duka akasalimiana. "E, mambo poa, uko na fegi, uko na sigara?" E, akamwambia yes, nipatie mbili. Sasa hiyo mzee akauliza, na huyu mtoto analia nini? Ni nini mbaya hapa? Huyu mama wa duka akamexplainia, huyu mtoto ni mtoto wa huyu kijana. Sasa ati huyu kijana anaenda kulewa pesa zote na anatesa watoto, familia yake. So mama ametumana mzae apeane change, anunue chenye ananunua, apeane change irudi home. Ai, mimi nikaambia huyu mzae, huyu mtoi simjui. Mimi simjui kabisa. Nikakataa katakata juu niliona hapo ni kunicon, wanataka kunicon. So wakati nilikataa katakata, huyu mzae akaanza kusisitiza sasa, nyinyi sijui vijana wa siku hizi, nyinyi hamtaki kushughulikia familia zenu, ona sijui mnaenda mnalewa, mnakataa kuachia watoi pesa, bibi mwachii pesa, pea mtoto change arudi nyumba. Mi nikaambia huyu mzae, we, mi sijui huyu mtoto surely simjui kabisa complete, simjui. Lakini mzae ako serious kidogo kidogo, mwingine akaongezeka hapo, ni nini? Mwingine wakakuja wakakuwa majamaa watatu hapo. Mtoi ako analia ile serious mpaka anatoa machozi. Nikashindwa, ai, what's going on man?
Pea mtoto change, pea mtoto pesa aende nyumbani. We mzae, hakuna, we kijana, hakuna kwenda kulewa hizo pesa. Unaweza tesaje familia huko unajipanga ukizaa nini nini. Mpaka mmoja aliniekelea kibare pa. Nikashindwa ni nini mbaya. Mimi ikabidi nikaambia we wazee tuongeeni bwana. Mimi nyinyi wanau, hebu tuongeeni. Ni nini mbaya? Mimi sijui huyu mtoto. We mtoto, nikauliza mtoto, wewe unanijua? Baba yako anaitwa nani basi? Nisema baba, sema jina yangu naitwa nani? Akasema hapana, mimi katoto kenyewe kakasema hapana, mimi sijui jina yako yenyewe, mimi najua tu unaitwa baba. Mama ananiambia, mama tu zita kutuzaliwe tu najuangu wewe ni baba, hujui tuambie jina yako na mama hujui tuambie jina yako. Kai, sasa hapo akakuwa amechoma. So tu kwa kai harakati tu niko na argue. Mimi naona hapana, hawa watu hii pesa inataka hii katoto kanataka kunyang'anya do bana. Najaribu kuambia wazee hapana, haka katoto kana kanika kondi bana, kako trained, kanataka kunyang'anya do. Hakuna mwenye ananisikiza. Wote sasa sijui walikuwa a company like that. Sijui mimi hata sijui juu hata nilitoka kaa sijui. Kidogo kidogo madhendo huyo naye. Ushaipewa bibi na watoto na hujapangia. Madhendo huyo ameshuka na nduru nini, sijui umekalisha mtoto nini, amenishika matai bana. Watu sasa ndio wao wameanza ku crowd kujaa. Nikaona hapa ni kubaya, hapa ni kunoma. Nikatoa so nikampatia, ndio hiyo basi change, enda naye. Bibi ndio huyo, umekuwa na dhao, umetoka kwa nyumba na 1000, kwani umekula nini na ni soda umenunua? Nikaambia hapana, mimi siwajui. Ni nini, simchukue hii 100 muende nimwapatie tu hata free. Wapi? Bibi amesisitiza kabisa. Anataka nini? Anataka nimpatie change zote. Change yote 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 yote. Yaani nisikate hata bob. Nisikate hata shilingi moja yenye ati sijui nini. Nimemuongezea mpaka imefika so mbili. Shikeni pesa muende. Si ni pesa mnataka, mnataka kunikoni. Mimi siwajui, mimi hata stock hii area, mimi hata nimekuwa napanda gari. Hakuna kitu anasikiza. Finally, finally, imagine walinipora hizo do. Mimi niliwape, yani wakanihesabia wakauliza duka ni pesa nini, ni pesa ngapi soda 45 bob. Sasa leta hizo change zingine zote. Mi pesa niliachiwa ni 55 ya juu. 900 ikaenda shua hivyo kirahisi tu tao. Mimi nikatoka pale nikachukua gari nikapanda. That is a new wizi in town manze. A new wizi ingine kali sa hii huwezi epuka juu hata unaweza pigwa na mob justice. He, juu watu walikuwa more crowded ulipa. Yaani watu walijaa hapo. Walijaa, ni ile tu niliogopa kutoa simu nirekodi cause unaweza ibiwa hadi simu wenyewe. But watu walijaa. But lakini nadhani hiyo deal ilikuwa ya watu watano. Mtoto huyo, msichana na hao wanaume watatu. Hiyo deal zilikuwa zao. Cause kama ingekuwa juani, hakuna venye wangekuwa wanakuja mtu mmoja, mmoja, mmoja. Unaona? So hao watu walikuwa wanajua kitu wanafanya. So ilikuwa ni deal imepikwa vizuri, kitu amekukutu fiti. Fiti, yani ni deal. Ni deal nikaa imechorwa, mtoto anaenda, yani wanakaa mahali wanakusorora, ukitoa doo hivi wanajua umetoa doo fulani, basi. Mtoto anakufuata, anajua umetumia yani ni deal tu imechorwa na huwezi epuka. Juu kama sasa singefanya hivyo, niliona mali imefikia hii kuanza kupigwa makibare hapa na wanaume, so itafika situation design waanze kunipora kwa mfuko na ningepoteza do zote. Guys, hiyo ndio story ya leo. What happening, si ndio? Make sure una subscribe, una like na una comment. Mimi nazidi kuchanua what is going on mtaani. Niite jina langu Dano Kipenda, au sio? Na make sure unaipenda na kusubscribe video yangu kwa sababu nakupenda sana, kwa sababu umechagua kuwatch this interested video, si ndio? See you in the next time. In the meantime, goodbye. Let's go.